Yule kijana wenu alopata ajali ya pikipiki naye anaendeleaje?
Imetokea kazi
Aha.
jamani, kazi ya jeshi tumpeleke. Tukamwambia wewe usije ukacheka hata kuuzwa na kamanda, usicheke, ukiongea vuta mdomo kama soksi, fanya
Asicheke. Eh. Eh, wewe.
He, sijui amekutana yapi.
Eh, kacheka.
Wamefika pale vyeti, mimi cheti chake kaonesha, kamanda kamshika mkono, njoo, sio kamfinya, kafanya hiyo kabwaga, wi we kijana mwizi, kama mimi sio mwizi, akambia nenda nyumbani kapumzike.
Eh. We.
Kwa anako aliko juzi kumetoka kwa Wahindi.
Kakosa. Kakosa kazi kwa sababu ya mapengo au jeshi halitaki mtu ambaye hana meno?
Sijui mipengo moto hamna huko.
Ndio ile ajali ya pikipiki.
Kaambia utaitwa tena.
Labda ataitwa.
Ete tumepewa kwa Muhindi, kwa Wahindi pale kufanya kazi ya duka.
Kufanya nini sasa?
Jamani, mapengo mabaya, mapengo kuonekana mwizi, si kwa nini?
Ukiwa na pengo unaonekana.
Ukiona mapengo unaonekana wewe si mtu wa ajabu, si mlevi. Yaani vitu viwili utapewa kwa mapengo. Utaitwa mwizi, utaitwa mlevi. Hivyo, yaani mapengo lazima kwa majina yote hayo. Muhindi kama mtu Muhindi huyu anafanya kazi. Anafanya kazi, anataka kazi gani? Kaambia nguo, duka la nguo. Akaambia yaani wewe sumu yake anaongea.
Kaonekana na mapengo.
Atakwambia nyamaza, nyamaza kimya. Habari papi.
Ehe.
Habari papi. Alipofanya hivi, mama Muhindi akasema hapana, huyu kutepigwa au lewa sana.
Mwizi.
Kwa hiyo ni tuna mtihani mkubwa sana. Tunaomba tupate artisti kweli.
Zai acha ujinga. Yaani mtu akiwa na mapengo hizo za mwizi au?
Yaani wao wanavyotafikiri. Hata mimi hapa jino lilitokea hapa.
Eh.
Gea watu asale levi limepigwa na mumewe au limedondoka. Yaani watu hawafikiri kama kuna ajali. Na ndio maana sisi sio tulilia.
Eti hasa yule mtoto sikapata ajali ya pikipiki yule.
Ndio maana sisi tulilia. Kwa sababu tuko na baadhi ya afande. Tunalia kwa uchungu mwana tushampa kilema hichi.
Ndio.
Kilema cha meno kina aibu. Eh? Wewe hata kama una mapengo itakutamsha ukweli kana huyu bwana vipi?
Huyu bwana vipi? Mbona ana mapengo?
Au jinsi nimepigwa bichwa. Kumbe mwenzio, yani wewe jamani kwa kweli.
Kumbe ajali. Lakini si mlikuwa mna mpango wa kumtafutia meno?
Sasa si bado hajazoea na yeye. Yaani yeye mzako anaweza kaeka hivi kama umeshajiliwa ofisini.
Anayavua.
Usiatoe.
Eh.
Alafu yani shetani kitakufukuzisha kazi. Yupo katikati ya kazi katoa elimu nyingi kiseka mbele. Amuone bosi arudisha ambaye kimaza ondoka ondoka sasa.
Kwa kweli.
Hii yani mtihani.
Naye sasa kwa nini kana?
Hey.